Sema nimesema nikiwa kama genius. Leo nataka nikufundishe dawa ambaye wewe mama, wewe baba, lakini mara nyingi hii inaenda kwa kina mama, wa baba sio sana. Wewe mama unataka watoto wengi na unataka labda watoto mapacha, sawa? Ukitumia hii dawa ni 98% kukusaidia kama unataka watoto wengi na kama unataka mapacha. Huyu hapa, angalia. Umeona huu mti? Huu kinachofanya, umeziona hizi? Kazi yako wewe hizi ni kwenda kuzikausha, zikikauka unazitwanga twanga hizi. Ukishazitwanga hizi unakuwa unakunywa kwenye uji au chai au maji ya moto asubuhi kabla hujala kitu chochote. Walai nakwambia unapata mapacha. Uangalie huu mti vizuri. Huu wengi mnaujua. Uangalie huu. Hemu uangalie huu, maana usije ukajichanganya. Hapa kuna miti miwili. Umeona huu? Huwa ni ukate kabisa. Ujue nasema mti gani. Huu hapa huu. Wewe niwapigie picha hapa. Uelewe wewe unataka watoto mapacha, unataka watoto wengi. Umeona hii? Hii kinachofanyika, umeona hii? Hizi wewe zichukue. Zichukue hizi zikaushe. Zitwange twange kuwa unakunywa kwenye uji. Tena ni vizuri zaidi ukiwa unatumia dawa hii wakati wa siku zako za hatari unatafuta kiumbe. Sasa upati viumbe, utapata viumbe na mfumo wa uzazi wako unaimarika. Pia hii dawa jamani, nawapa siri moja, wale wenye uvimbe katika vizazi, mnahangaika tu bure, mnakula madonge yanawatia kansa, yanawasababishia matatizo. Hii dawa ichukue vile vile, itwange twange, unga wake changanya na mti mmoja unaitwa nkolwa nkolwa, sawa? Kunywa huo uvimbe unaondoka. Sio ukafanye maoperation, unajitia ubovu mwili wako. Mwili ni mmoja, mwili hauna spare. Nikiwa kama genius napenda kuwasaidia dawa hiyo. Fanya hivyo utakuja kunikumbuka wallahi.